You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibuni tena Biblia.
Angalia kwamba Mwenyezi Mungu.
Na sasa tupate.
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, karibu tena katika mfululizo wa vipindi hivyo mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa sana na mfululizo wa vipindi hivi. Karibu tena, tunaendelea mbele na somo letu la 10. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, tuko robo ya kwanza kabisa kwa mwaka wa 2025. Tunazungumzia upendo na haki ya Mungu. Hili ndio somo tunalotembea nalo kwa majuma yote kwa robo hii ya kwanza, na leo tuko somo la 10 lenye kichwa kinachosema masharti ya pambano. Tulikuwa na somo la 9 lilokuwa linazungumzia pambano la ulimwengu mzima, na leo tunaendelea mbele tukiangalia masharti ya pambano. Karibu mpenzi mtazamaji, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini nikukumbushe tu fungu elekezi tutakalokuwa nalo juma hili linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8. Linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Karibu mpenzi mtazamaji, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nawe Miriam Esau, lakini pia utakuwa na wachambuzi wa masuala ya imani waliotutembelea leo studio. Tutakuwa na Dr. Martin Madugu, lakini pia utakuwa na ndugu Mgisha Edwin. Hawa wote watachambulia kwa undani kabisa mada ya juma hili. Karibu mpenzi mtazamaji, uwe pamoja nasi. Na mpenzi mtazamaji, tunapoenda kufungua kipindi chetu, niweze kumkaribisha Dr. Martin atufungulie kwa ombi. Karibu.
Naam, tuombe. Umtakatifu, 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 uliyekwisha kushinda na utashinda, jina lako litukuzwe milele na milele. Tunakualika tena wakati huu sisi pamoja na mtazamaji ambaye kwa wakati wake amekuwa akitenga kufuatilia mada hizi. Roho yako mwema akatufundisha, akatufafanulie na akatusaidie kuyatumia katika maisha yetu. Wote kwa pamoja wakabarikiwe katika jina lako Yesu, amen.
Amina. Asante sana na ombi hilo. Sasa mpenzi mtazamaji, ndio linalotupeleka moja kwa moja kuanza mjadala wetu huu wa juma hili, na nikukumbushe tuko somo la 10, tunazungumzia kichwa kinachosema masharti ya pambano. Mgisha, utupitishe kidogo katika utangulizi sehemu hii tuweze kuona masharti ya pambano yanayozungumziwa hapa. Tutaenda kuangalia nini katika lesoni hii? Karibu.
Asante. Kama tulivyokuwa na somo la 9 ambapo tuliangalia lile pambano la ulimwengu mzima, tukagundua kwamba hili pambano ni dhidi ya tabia ya Mungu. Maana shetani aliibua madai juu ya tabia ya Mungu ya kwamba Mungu si Mungu wa haki, na hili ndilo lilifanya Mungu ashughulike na changamoto hii kwa njia ambayo tunaiona sasa kwamba kwa nini asingemwangamiza shetani. Tuligundua kwamba pambano linalohusisha tabia haliwezi kutamatishwa na vita ama utumiaji wa nguvu. Hiyo itampa nguvu yule mshtaki kwamba kama nilivyowaambia kwamba huyu si Mungu wa haki. Kwa hiyo Mungu akaamua kufunua kile ambacho alikuwa anakieleza Ibilisi. Hapa ndipo tukapata mazingira ya pambano kwamba kila upande unapewa nafasi ya kujieleza na kuonesha kile ambacho wanakitetea. Na ndiyo maana katika somo hili tunaletwa katika ya Mlima Karmel pale Elia na manabii wa Baali. Huu ni mfano halisi wa pambano kwamba ili kuwe na haki inabidi kila upande upewe nafasi ya kujieleza na kutoa kile ambacho wako nacho, na baada ya hapo ndipo kuwe na hitimisho la pamoja kwamba ni nani mwenye haki. Na ndipo tunaona kwamba nabii Elia aliwapa nafasi wale manabii wa Baali wafanye kile ambacho wangeweza kufanya ili kuwasha moto. Lakini wote tunakifahamu kile kisa cha Wafalme wa Kwanza 18:9 mpaka 40.
Wale manabii hawakufanikiwa na wakajikatakata wakiwa wameumia, lakini bado hawakufanikiwa. Ndipo ikagundulika wazi kwamba miungu waliokuwa wakiitegemea ni miungu ya uongo ambayo haiwezi kufanya chochote. Ndipo nafasi ilipohamia kwa Eliya, Eliya akamuita Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye yupo karibu, Mungu mwenye uwezo. Ikathibitishwa wazi kwamba walichokuwa wakikiabudu hawa wengine ni miungu ya uongo na aliyeko nyuma ile miungu ni Shetani. Lakini Mungu ambaye alipaswa kuabudiwa ni Mungu wa Israeli, Mungu ambaye Eliya alimthibitisha. Kwa hiyo leo tunaangalia masharti ya pambano. Kwa nini masharti ya pambano? Ni kama tulivyoona kwamba kwanza kabisa, ili kushughulika na changamoto ya tabia kama alivyoibua Shetani, ilihitaji kutumia muda wa kumpa kila mtu nafasi kuonyesha kile ambacho anaweza kuonesha. Kwa hiyo hapa tutakuja kuziona kanuni. Kwa mfano, tutaona kanuni kwanza ya uwezo wa yani, kile ni nasema ni muda, kwamba utaona kwamba kila mtu anapewa muda wa kuonesha, kama tulivyoona kwamba manabii wa Baali walipewa muda, lakini pia hata Ibilisi amepewa muda, atakuwa ni mtawala wa dunia hii, lakini baada ya muda atapokonywa madaraka yake. Na jambo la pili tutakalojifunza ni kile kiasi cha kutumia mamlaka. Utaona kwamba Shetani amepewa mamlaka, lakini amepewa mpaka wa kutumia yale mamlaka yake. Lakini vivyo hivyo hata kwa Mungu, licha ya kuwa ana mamlaka yote, lakini kuna mstari unaochora kwamba Mwenyezi Mungu yeye pia masharti ya pambano yanamcholea mstari ya kuweza kufanya hata kile ambacho anaweza kukifanya. Karibu kwenye somo la leo.
Asante sana. Tunaona kwamba Mungu ni mweza wa yote. Dokta, kwa nini inawezekanaje kwamba malaika aliyetumwa na Mungu angeweza kupingwa kama Biblia inavyotuelezea? Karibu.
Asante sana. Ifahamike tunaongelea masharti ya pambano. Nimshukuru mwinjilisti awali ametueleza vizuri kabisa. Sasa kwa nini malaika alikawizwa kwa majibu kuweza kumfikia Daniel? Kisa hiki utakipata kwa uzuri kabisa katika Daniel ile sura ya 10, kimeelezwa pale kwa ufasaha, ila nitasoma mafungu machache ambayo yatatusaidia ni kwa nini malaika huyu aliweza kukawizwa. Fungu la 12 ya Danieli 10 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Fungu la 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Tupo vitani. Unapokuwa Mkristo, unapokuwa mwamini wa Mungu, unakuwa umeingia katika pambano hili, na ikiwa upo katika pambano hili, kuna masharti ambayo yanacheza pande zote mbili, kwa maana pande ya wema ambayo ni Mungu na pande ya ubaya ambao ni Shetani. Sasa masharti haya, sharti namba 1 ambalo tunakuja kuliona hapa ni nguvu, ni mamlaka na ni nafasi ambayo kila mmoja anakuwepo nayo. Nafasi ya Uajemi kwa kipindi kile katika kisa hicho inaonyesha nafasi ya mamlaka ya anga la kiroho upande wa Shetani, kwa maana ya kwamba ilihitajika nguvu ya ziada itokayo juu ili maombi yaweze kumfikia Danieli. Utakumbuka tumesema zaidi ya siku 21 mpaka yule Mikaeli aliye mkuu, na Biblia wakati mwingine inamtaja Mikaeli kama Kristo mwenyewe. Katika Yuda 9 inamtaja kama Kristo mwenyewe aliye mkuu. Sasa anakuja kuingilia kati. Hii inatoa taswira kwamba maombi yetu tunapokuwa katika vita hii ya kiroho, ikumbukwe vita hii ni juu ya mamlaka juu ya falme, juu ya wakuu, kama inavyoeleza Waefeso 6, tutaiangalia kwa uzuri pale baadaye. Wakati tunapoomba, tunapowasilisha mahitaji yetu kwa Mungu, tunapoomba dua, wakati mwingine huwa tunachelewa kupata majibu hayo, na tunapochelewa kupata majibu hayo, huenda kuna kizuizi ambacho kipo kama ilivyokuwa kwa Danieli kwa kipindi kile, na kizuizi hiki inakuwa kwamba kutokana na sharti la pambano kwa mtawala wa eneo lile kwa wakati ule, ndiyo maana majibu yalichelewa kumfikia Danieli. Lakini Mikaeli anapoingilia kati, baada ya kuwa sasa kipindi kile kimepita, wakati ule umepita, ndipo majibu yanamfikia Danieli. Hii inatuonyesha kwanza, moja, maombi yetu waga yanafika kwa Mungu pale ambapo tunaomba, lakini majibu wakati mwingine yanaweza kuchelewa kutokana na vita ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho, lakini haimaanishi kwamba Mungu hajasikia na hajajibu na hajatenda, bali kwa wakati wake. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwa wakati sahihi Mungu atatenda. Wakati ambapo sasa zile vizuizi vinapokuwa vimevunjwa, ndipo tunaweza kupata matokeo. Asante.
Asante sana, umechambua vizuri kabisa na tumeona ni kwa namna gani malaika amezuiliwa, amepingwa. Na tunapoendelea mbele sasa, Mgisha, tunaona hapa kwa mujibu wa Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza, mafungu haya yanafunua nini kuhusu ukubwa wa mamlaka ya joka?
Asante. Tunaposoma hichi kitabu cha Ufunuo kinatueleza mambo makubwa kwamba Ibilisi amepewa nafasi na amepewa nafasi ya kuonesha mamlaka yake. Na kama tulivyoona kwamba yule malaika aliweza kuzuiwa, lakini sio kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kumfanya yule malaika asizuiwe, lakini masharti ya pambano yanamruhusu Ibilisi kuonesha uwezo wake. Na ndiyo, kwa hiyo Ibilisi anapewa nafasi ya kuonesha uwezo wake, sio kwamba ana uwezo mkubwa kuliko Mungu, lakini hapana, Mungu anazuia mahala fulani kutumia uwezo wake wote ili Ibilisi aoneshe uwezo wake. Na miongoni mwa uwezo wake ambao Ibilisi anauonesha ni kama tunavyoona kwenye Ufunuo 13. Tunaona kwamba yeye Ibilisi ndiye aliyeko nyuma ya mamlaka zinazotawala dunia, kwa sababu kwa muda huu yeye ndiye mtawala wa muda wa dunia, kama tutakavyoona hapo mbele kidogo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Shetani si kwamba tu anapingana na Mungu, lakini anapingana pia na wale ambao wako upande wa Mungu. Unaweza ukajiuliza kwamba hivi inawezekanaje kwamba shetani kiumbe apingane na Mungu? Na kama inavyosimuliwa katika Ufunuo 13, unaweza ukisoma unaona kabisa kwamba kinachoelezewa ni upinzani wa kina. Inawezekanaje? Ndiyo sababu tunajifunza kwa masharti ya pambano kwamba sharti kubwa zaidi ni kwamba kila mtu lazima apewe uhuru wa kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo napenda sana uelewe ni kwamba sio kwamba Ibilisi anao uwezo mkubwa kumliko Mungu. Hapana, ila ameruhusiwa kutumia mamlaka yake. Na hii mamlaka naona kwamba yule mnyama aliyeinuka akapewa mamlaka na joka, maana yake shetani ana mawakala wake ambao anawapa pia yale mamlaka. Unaweza kuona kwamba serikali kadhaa za duniani zina uwezo, zina nguvu, lakini aliyeko nyuma yake ni Ibilisi. Na tambua kwamba Mungu ameruhusu iwe hivyo ili itakapofika mwisho iweze kueleweka wazi kwamba walichokuwa wanakifanya walipewa mamlaka na nani. Lakini jambo la pili ambalo napenda uelewe ni kwamba tusome katika ile Ufunuo 12 fungu la 12 ili niweke pointi yangu ya pili pale. Ufunuo 12 fungu lile la 12. 12 inasema kwamba kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hiyo Ibilisi anafahamu wazi kwamba ndiyo amepewa nafasi ya kuonesha mamlaka, na yale mamlaka alionayo ni amepewa na Mungu pia, lakini ana wakati mchache tu. Wakati fulani unaweza ukatizama changamoto za dunia ukaona mbona kama hakuna tumaini, ukaona mbona kama shetani amepewa mamlaka ya kufanya mambo mengi, kwamba mbona inaonekana kwamba kana kwamba Mungu nafasi yake haionekani. Maana ukitazama utasikia vinavyoongoza kwa kuchukua umaarufu duniani, utasikia ni matukio mabaya, moto, sijui magonjwa, vita na nini, lakini nafasi ya Mungu ya wema mbona kama haionekani? Mbona kama watu wa Mungu ndio wanaonekana wanateseka sana duniani hapa, au wale watetea amani mbona kama sauti zao ni ndogo sana? Lakini neno la tumaini ni kwamba Ibilisi alishuka hapa duniani akiwa na ghadhabu moja. Na jambo la pili, ile ghadhabu yake inamfanya afanye kazi kwa nguvu akijua kwamba ana wakati mchache. Taabu zote za dunia zitakoma, si muda mrefu. Na Mungu hajawahi kudanganya. Akisema ni wakati mchache, ni kweli ni wakati mchache. Kwa hesabu za kidunia unaweza ukaona kwamba ni wakati mwingi, mbona kama ni miaka mingi inaenda, lakini kwa Mungu ni wakati mchache. Na nilipende kukutia moyo kwamba ujapoyaona haya yote yakitokea, tambua kwamba shetani ndiye yuko nyuma ya hizi changamoto zote. Lakini pia ni changamoto za muda tu, zitapita. Kwa hiyo weka tumaini lako kwa Kristo, na ikiwa hujampokea Kristo, mpokee, bado ni mapema, ili ujisalimishe katika utawala wa Kristo ambao utashinda hatimaye.
Amina.
Asante sana. Ingawa ni vigumu kwetu kuona sasa, lakini tujue tu kwamba wema utaushinda uovu milele, na tusione kwamba muda mbona mwingi sana, miaka mingi, lakini Mungu anakwambia miaka 1000 ni sawa na siku moja kwake.
Hakika.
Kwa hiyo tusikate tamaa, tusione kwamba muda ni mwingi, lakini Mungu ni mwaminifu. Anavyosema shetani ana muda mchache, hakika ni mchache kweli kweli. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia na tukidumu katika upande wa Kristo. Martin, tunapoendelea hapa tunakutana na kisa cha Ayubu. Hebu tupitishe kidogo tuone kisa cha Ayubu kinafafanua kanuni zipi za pambano ambazo tunaenda kuziangalia sasa katika somo hili.
Asante sana. Tunakwenda kukutana na kanuni nyingine ama masharti mengine ya pambano baada ya kuangazia kwa uzuri kabisa juu ya mamlaka, juu ya wakati, na sasa tunakwenda katika kisa cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza na ile sura ya pili. Katika kisa hiki kuna vitu kadhaa ambavyo natamani mtazamaji aweze kupata na kutambua. Tukianza na ile sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu, jambo la kwanza ambalo tunakuja kuliona hapa ni kwamba kwa wale wakamilifu, kwa wale ambao wanapambana katika sehemu ya ushindi wa pambano hili, vita vikali huwa dhidi yao. Ayubu alitajwa kama mtu mkamilifu, nyenyekevu, wala hakukuwa na mtu kama yeye. Na kwa namna hiyo sasa ndipo majaribu yanapoachiliwa juu yake. Na kitu cha kwanza ni kwamba shetani, wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha kwa Mungu, shetani naye akiwa miongoni, sio kama mwana wa Mungu bali pia alionekana. Mungu anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu. Kuna kitu ambacho kinafanya mpaka Mungu anaweza kusema maneno kama haya kwa shetani, na kitu hiki ni ukamilifu, ni uelekevu. Katika vita tuliopo, katika pambano hili, ikiwa upo katika nafasi thabiti, ikiwa u mkamilifu, u Mkristo, umeshikilia imani, umeshikilia misingi, Mungu waga ana taarifa na wewe na anajivunia kuwa shujaa wake, na anaruhusu sasa yule aliyemjaribu aweze kukujaribu ili utukufu uweze kumrudia yeye. Tufahamu ya kwamba katika mada chache huko nyuma tuliweza kuangalia juu ya vitu fulani fulani, uhuru wa kuchagua na nini. Tunaweza kusema Katika vitu vyovyote vile ambavyo vinampata mtu katika ulimwengu huu, hasa katika kipindi hiki cha pambano kuu, kuna vitu vitatu ambavyo huwa vinasababisha. Kitu cha kwanza, yawezekana ikawa chaguzi za mtu mwenyewe kama tulivyoangalia pale nyuma. Kitu cha pili, yawezekana ikawa ni kutokana na pambano linaloendelea nyuma ya pazia, mambo tusiyoyajua, kwa ajili ya Mungu kuweza kujitwalia utukufu. Na kitu cha tatu, yawezekana ikawa ni kwa makusudio ya Mungu ili kumtengeneza mtu wake. Jambo la pili ambalo tunakuja kuliona kwa Ayubu katika kisa hicho ni kwamba shetani sasa anapewa nafasi ya kuweza kumjaribu Ayubu, na alianza kumjaribu katika mali zake, na katika mali zake mtumishi wa Mungu huyu alisimama imara. Shetani akaleta mashutumu tena, akasema umeniruhusu tu katika mali, vipi katika mwili? Maana ikiwa afya yake itatetereka, hakutokuwa na sababu ya kuendelea kukutumainia. Bado Mungu anamruhusu, nenda ukamguse mwili, ila uhai wake usiutoe. Angalia masharti anayopewa hapo shetani, afanye anavyofanya, ila uhai wake asiutoe. Na kweli alifanya vile. Ayubu alipatia changamoto kubwa sana, lakini bado Ayubu alisimama imara. Fundisho ambalo tunalipata hapa ni kwamba haidhuru ni magumu kiasi gani tunayopitia katika pambano hili ambalo tupo, lakini bado inabidi tusimame imara ili tuweze kubaki kama washindi. Angetetereka kipindi kile, mashutumu ya shetani yangekuwa kweli. Na Mungu anatufahamu sana, na kwa kutujua huko anatambua kabisa nina waaminifu wangu, nina mashujaa wangu katika pambano hili linaloendelea. Hivyo anamruhusu yule mwovu aweze kufanya majaribu kwa waaminifu hawa, kwa mashujaa hawa, ili iweze kuonyesha tabia ya Mungu, tabia ya upendo na tabia aliyonayo ya ushindi. Na nipende kumalizia kwamba kisa hiki cha Ayubu ni muhimu sana ili tuweze kuelewa pambano la ulimwengu mzima na masharti ya pambano. Wale waliokuwa pembeni, waliokuwa wakimtazama Ayubu, walimshauri vingi sana, kwa kuwa hawakuwa wahusika wa hiyo kitu. Kumbe unapokuwa muhusika, wewe ndiye unakuwa mstari wa mbele katika jambo lolote lile linalokutokea. Marafiki zako, ndugu zako wanaweza wakatazama wakaona umeharibu, umetenda dhambi, umekosea na nini, ndio maana yote hayo yanakupata. Lakini kumbe hapana, pambano linaendelea nyuma ya pazia ambalo haulijui. Simamia katika masharti tuliyopewa, simamia katika namna ya kushinda pambano, na namna hiyo ipo katika Waefeso, kuzivaa zile silaha ili kuweza kumshinda yule mwovu. Asante.
Asante sana. Ndugu Mugisha, ukiongezea hapo, tunajifunza nini kupitia kisa hiki cha Ayubu na mambo ambayo yamepitia?
Ndio. Asante. Tukiangalia kisa cha Ayubu tunakuja kugundua kwamba Ibilisi kwa yeye mwenyewe hana uwezo, ila ule uwezo alionao ni kwa sababu Mungu amemruhusu aoneshe. Kwa hiyo kila anachokifanya Ibilisi kipo ndani ya uwezo wa Mungu kukizuia, lakini kanuni za pambano inamruhusu Mungu anamruhusu kwa mipaka, kama unavyoweza kuona kwamba Ibilisi katika kisa cha Ayubu aliomba ruhusa ya kumjaribu Ayubu, na pale naona kwamba alipewa kwanza nafasi kwenye mali, na kweli akazipangusa zile mali, lakini akaona asema bado. Kwa hiyo akaenda kumwambia Mungu, hapana, ukingo ule unaomwekea kwenye masuala ya afya ndio unamfanya ndio. Mungu akamruhusu kwenye afya, lakini masharti ya pambano yanaonekana tena, anamwambia usiguse uhai wake. Kwa hiyo ikiwa masharti yasinge kuwepo, huenda shetani angeshammaliza Ayubu. Lakini ndio kwamba Mungu anamcholea mstari kwamba hapo pasi kuvuka. Hii inatufundisha kuelewa kwamba japokuwa shetani anadhihirisha mamlaka, lakini Mungu amempatia mamlaka ambayo ina masharti. Kuna mambo ambayo hawezi kufanya kwetu.
Isingekuwa hivyo basi angelikuwa amechukua maisha ya watu wengi sana, kwa sababu yeye kila siku anatafuta kumwangusha mtu, na pengine sisi hapa tunayo mengi ya kusimulia kuliko Ayubu, lakini ni kwa sababu hatujui yako nyuma ya pazia, yako mengi sana ambayo hatujaelezwa. Kwenda katika maisha yetu kwamba visa vyetu vingeandikwa na kusimuliwa kwa watu wengine, huenda tungelikuwa na vingi vya kusimulia, lakini viko nyuma ya pazia. Tunachoweza kujifunza ni kwamba tunaye Mungu wa kumtumainia katika nyakati ngumu, kwa sababu hata katika tusiyoyaelewa, ila ametupa ushahidi wa kuweza kumwamini kwamba yeye anatutakia mema, hata wakati ambapo anaruhusu mabaya yatupate, ni yale mabaya ambayo yana mlango wa kutokea. Ni pale tu tunapokosa imani kwake ndipo tunampa ushindi shetani, lakini ikiwa tutakuwa na imani thabiti kwa Mungu, hatutampa ushindi shetani na atazidi kushindwa kama alivyoshindwa kwa Ayubu. Kuona kwamba kama Ayubu angefunua kinywa chake na kumtukana Mungu, basi angelikuwa amepoteza.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ya imani kuwa imara, ndiyo sababu mwishoni shetani alishindwa. Kwa hiyo nipende kukutia moyo kwamba kama ilivyotokea kwa Ayubu, inatokea hata katika maisha yetu. Lakini hoja ya msingi ni kwamba tusitindike kwa imani yetu kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu anayetupenda. Ikiwa tutatindika imani kwa Mungu, tutahamisha ushindi kwenda kwa nani? Kwa shetani. Tubaki tukiwa na imani imara kwa Mungu, atatushindia, na ajabu atakapotushindia tutathibitisha kwamba kwa kweli aliyekuwa chanzo cha ubaya ni shetani, lakini ambaye ataleta mema hatimaye ni Mungu. Asante.
Asante sana, umezungumza vizuri kabisa. Bila kuwepo masharti haya huenda tungekuwa tumeisha, hasa wana wa Mungu, maana shetani ndio anaopambana nao sana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na mwongozo wetu huu. Asante mpenzi mtazamaji na msikilizaji kudumu pamoja nasi, na asante kwa kuendelea kuchagua chaneli ya BW Media kuwa ni kituo chako pendwa kabisa cha kupata mafunzo haya. Nikukumbushe tu mtazamaji, tunaendelea na somo letu la 10 linalozungumzia masharti ya pambano, na tumeshafikia kiwango fulani, ninaamini kuna jambo umelipata. Sasa jumuika pamoja nasi tuendelee na mada hii kwa uzuri kabisa, nikiwa na wachambuzi wangu hapa. Ndugu Mgisha, tuendelee hapo kwako kwanza, tukidumu hapo. Tunaona kwamba shetani namna ambavyo anawatesa watu wa Mungu na kuwanyanyasa watu wa Mungu, lakini hili jambo la kwamba ana muda mchache sana, ni mkuu wa muda, linatupa faraja gani?
Asante. Awali ya yote nianze kwa sentensi ambayo watu wengi hupenda kusema kwamba ukiona taasisi namna ilivyo, ujue ile ni taswira ya kiongozi anayeongoza ile taasisi. Kwa hiyo ilipo swali kubwa ambalo najiulizaga kwamba ikiwa Mungu anatawala, mbona dunia hii imekaa hivi? Lakini leo tunakuja na jibu ambalo lipo kwenye Biblia, ni kwamba mtawala wa dunia hii wa muda ni Ibilisi. Na hili linathibitishwa katika maandiko. Nipende tuanze kusoma na ile Yohana 12:31 tuone ukuu wa shetani kwa muda. 12:31 nasema kwamba sasa hukumu ya ulimwengu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Ona kwamba shetani yeye ni mkuu wa muda wa ulimwengu huu, na Yesu alikwisha kututahadharisha tangu mwanzo. Na sio tu kwamba ni mkuu, ila ni mtawala wa muda wa ulimwengu huu. Kwa hiyo yale yanayotokea yanatokea katika muktadha wa tabia yake Ibilisi, ndiyo inayoshinikiza matukio mengi kutokea. Ndiyo sababu unaweza ukatazama unaona mbona kama dunia hii vinavyochukua akili za watu wengi ni uovu. Ukitazama unaona kwamba Ukiweka hapa mkutano wa Injili, ukiweka hapa mziki, watu wanakimbilia kwenye mziki. Unaona kwamba kwa nini ukisema hiki ni chema, hiki ni kibaya, watu wanavutiwa sana kwenda kwenye kibaya. Na unaona kwamba kwa nini inakuwa hivyo? Lakini tunayo majibu kwamba ni kwa sababu mkuu wa muda wa ulimwengu huu Ibilisi ndiyo mambo ambayo anashinikiza watu kufanya, na ni kwamba anafanya kila mbinu ili kila mtu afanye hivyo. Unaweza ukaona kwamba hata ukiwa umejaribu kuwa mwema kiasi gani, unaona vishawishi vingi vinakuvuta kutenda mabaya, vishawishi vinavyovuta kutenda mema ni vichache. Na ndiyo sababu Kristo yeye alitangaza habari njema kwa Adamu na Hawa pale bustanini. Mwanzo 13 ile fungu la 15 kienda mpaka 17, utajifunza kwamba Shetani alivyoona amemuangusha Adamu na Hawa, alitambua kwamba tayari ameiteka dunia. Kumbuka kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimpa mamlaka ya kuwa mtawala wa vyote duniani. Kwa hiyo ikiwa umeungana na mtawala wa hilo eneo, maana yake wewe pia umekuwa mtawala. Na kwa sababu Ibilisi alikuwa na ushawishi mkubwa, maana yake yule mwenye ushawishi mkubwa ndiye atakayekuwa anaongoza sana. Kwa hiyo aliamini tayari ameipata dunia. Na kwa mazingira yalivyokuwa, kwa sababu Ibilisi na Adamu wakati ule walikuwa wote wameasi, ilikuwa ni kama amekuwa mtawala. Ndiyo sababu Yesu akatangaza kwamba anaweka uadui kati yake na kizazi cha mwanamke, kumaanisha kwamba aliingilia kati. Lakini kuingilia kwake kati hakukumuondolea Ibilisi madaraka, lakini pia hakikumuondoa hapa duniani. Ndiyo sababu anadumu kuwa mtawala wa muda wa ulimwengu huu. Hivyo basi, nipende kukusihi kwamba usipoteze tumaini kwa sababu ya utawala wa muda mfupi wa Shetani, kwa sababu tunaona kanuni kubwa mbili ambazo zipo katika pambano hili. Tunaona kwamba kanuni ya kwanza inasema ni kutoa uhuru wa kuchagua kwa viumbe. Licha ya kuwa Ibilisi ni mtawala, lakini bado tuna uhuru wa kuchagua. Shetani hauwezi kukushinikiza kiasi cha kukufanya utende dhambi akakutendesha dhambi, ila anakushawishi utende dhambi. Kwa hiyo sharti la pambano linamcholea mstari shetani kwamba anaweza kukushawishi, lakini kukutendesha dhambi ni kweli.
Hapana.
Tutakuwa wakweli wa nafsi zetu kwamba tunaposema shetani ametupitia, ni kweli ni kwamba alitushawishi, lakini ni sisi tuliamua kutenda dhambi.
Kwenda naye.
Tuliamua kwenda naye. Lakini jambo la pili ni kwamba kanuni za kiagano za makubaliano ambazo hazijafunuliwa kwetu angalau kwa sasa zinatoa vizuizi kwa utendaji wa shetani, pia utendaji kwa nani? Kwa Mungu. Zipo kanuni ambazo huenda sisi hatuwezi kuzielewa sana, lakini tunapoweza kuzielewa ni pale zinapoonekana. Nitolee mfano kwamba huenda kuna vitu ambavyo wewe huvifahamu, labda ni teknolojia fulani uzifahamu, na unaweza ukahisi kwamba hazipo mpaka siku utakapokutana nazo. Kwa hiyo ukikutana nazo ndipo unagundua kwamba aha, kumbe na hichi kipo. Lakini wewe kuto kufahamu haizuii kwamba hivyo vitu havipo. Kwa hiyo sisi kuto kufahamu zile kanuni kadhaa za pambano haifanyi ionekane kwamba hazipo, lakini pale zinapokuja kuonekana kwetu ndipo tunagundua kwamba aha, kumbe zipo kanuni.
Hakuna pambano.
Kwa hiyo zipo kanuni nyingi za pambano ambazo ziko nyuma ya pazia ambazo sisi hatuzifahamu, lakini kwa uchache tumeweza kuziona hizi kwamba moja, kuna mstari unaotenganisha mamlaka, na kama tunavyoona kwamba mwenye mamlaka ya kutawala dunia hii ni Ibilisi kwa sasa. Lakini jambo la pili ni muda. Huyu ni mtawala wa muda tu, ni muda tu, kitambo utawala wake utakoma, na yeye anafahamu. Sasa mimi nikuulize wewe mtazamaji, hivi unafahamu kwamba mamlaka ya Ibilisi ya hapa duniani ni ya muda tu? Ikiwa Ibilisi anafahamu, basi sisi tunapaswa kufahamu zaidi, na hatupaswi kuishia tu kufahamu kwamba ni mtawala wa muda, ila tunapaswa kupiga hatua kwamba tunapaswa kufanya nini Ila wito wangu ni kwamba tupige vita hii tukiwa upande wa Kristo, tusiwe upande wa uovu. Yaani kutenda maovu isiwe ni mpango, ila tuchague kwa hiari kuungana na Kristo kutenda mema na kuwafundisha wengine kutenda mema, kwani tunapochagua kutenda uovu tunachagua kuwa upande wa Ibilisi ambao tunatawala kwa muda, lakini baada ya muda tutapotea. Tuwe upande wa Kristo ambao tunafahamu kwamba tutatawala naye milele. Asante.
Asante sana. Karibu dokta kwa nyongeza fupi tukiendelea na mada zinazofuata.
Asante sana. Mkuu wa ulimwengu huu, katika vyeo au nyadhifa mbalimbali, mtu anayeshikilia nafasi kwa muda ile huwa tunasema kaimu, yani yupo kwa muda mfupi. Mtawala na mmiliki wa ulimwengu huu ni Mungu, ila aliye mkuu kwa wakati huu ni Ibilisi ama Shetani. Yohana 14 fungu la 30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kuna vitu ambavyo vinamfanya Shetani awe mkuu wa ulimwengu huu. Moja ni baada ya vita ilivyotokea, akatupwa Ibilisi duniani na yeye audanganyaye na aliye muongo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba katika sehemu, katika mandhari ya dunia, Ibilisi anaonekana kuwa mkuu wa muda huu kutokana na kwamba ndilo eneo alilolifanya kwa ushawishi. Na kitu cha pili kinachofanya awe mkuu wa muda ni kwamba pale mwisho vita itakapofikia ukomo, mhukumu huyu wa ulimwengu huu ataweza kuondolewa, maana neno limesema hana kitu kwangu. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi ndiye mmiliki halali na mtawala wa dunia hii, ila kwa wakati huu, katika kipindi hiki cha uovu, mkuu wa ulimwengu huu ni Ibilisi. Na nitamatishe kwa kusema kwamba ikiwa mkuu wa ulimwengu huu ni Shetani, basi anaweza kufanya kitu chochote kwa mateka ama kwa watawaliwa. Na ukuu wake huu ufahamike tu ya kwanza, moja ni kwamba ni ukuu haramu, yani sio halali, na ndiyo maana ukuu wake utafikia kikomo wakati wa mwisho wa ulimwengu huu. Na kitu cha pili ni kwamba wanadamu wote ni mateka halali wa utawala huu haramu wa Shetani. Na ikiwa ni hivyo basi, mwanadamu kama kiumbe, kama muhanga katika dunia hii, anayo nafasi ya kuweza kujinasua dhidi ya utawala huu haramu na dhidi ya mateka ama uteka ambao utawala huu umeweza kuufanya. Na namna ya kujinasua ni kumtazama yule ambaye alimshinda huyu Ibilisi, maana Kristo alishinda kazi za yule Ibilisi kwa kifo chake pale msalabani. Haikumaanisha kwamba Ibilisi aliondolewa utawala wake ama nguvu zake, hapana, bali ilitoa nafasi kwa viumbe, kwa sisi wanadamu, kwa kumtazama Kristo ndipo tutaweza kumshinda Shetani. Pasipo nguvu za mtawala halali, tutakuwa mateka wa kiumbe na mtawala huyu dhalimu, ila kwa msaada wa Kristo peke yake tutaweza kushinda, licha ya kwamba ndiye mkuu wa dunia hii. Asante.
Asante sana. Na tukiangalia dokta, katika pambano lolote, ili pambano liwe dhahiri ni lazima kuwe na masharti na mipaka ili watu waweze kwenda sawa na yale mapambano.
Hakika.
Sasa twende katika pambano hili tunalozungumzia hapa, pambano kuu, ni mipaka gani na masharti ambayo vimewekwa ambavyo sisi tunaweza kujifunza kwayo?
Naam. Asante sana. Katika mipaka na masharti ya pambano hili tunalolizungumzia ni kwamba masharti haya na mipaka hii hufanya kazi kwa pande zote mbili, na kama tulivyokuwa tukitembea toka pale awali, tumekwisha gusa vitu kadhaa kadhaa. Tumegusa utawala, Tumegusa ukomo wa muda, tumegusa mamlaka. Hayo yote ni mipaka na masharti katika pambano hili, kwa maana ya kwamba ikiwa mtawala huyu aliwekewa mipaka, ana kikomo katika kutenda kwa ajili ya wanadamu, kumbe vile vile pia kuna mwisho wa haya mambo. Na nipende kunukuu hapa kidogo katika Marko, kitabu cha Marko 6 fungu la 5 na Marko 9 ile fungu la 29. Kuna vitu fulani hapa ambapo vinaelezewa. Kisa cha kwanza ni kisa cha pepo yule aliyeondolewa. Yesu anasema namna hii haitofanyika isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na kisa cha pili ni kisa cha uponyaji katika hiyo Marko 9:29, Yesu alipoweza kumgusa yule mtu akaweza kupona. Kuna vitu viwili hapa tunapozungumzia mipaka na masharti, kwamba ili kuweza kuvunja utawala wowote ule wa aliye mkuu wa muda na mtawala haramu wa ulimwengu huu, namna ya kwanza ni kuomba, ni kusali, ni kujifungamanisha na kutembea pamoja na Kristo. Lakini namna ya pili ni imani ambayo inakwenda zaidi ya maombi. Kuna namna nyingi sana ambazo shetani amefanya ili kuweza kuwarubuni na kuwadanganya watu wa ulimwengu huu. Ila tunapotambua mipaka hii, tunapotambua masharti haya, tutaweza kuibuka videdea kama washindi dhidi ya pambano hili. Na kwa muhtasari, ninapokuwa nikimalizia mipaka na masharti haya, ni kwamba Yesu au Mungu ameiweka bayana ukomo wa shetani katika kumiliki, katika kujaribu na katika kutawala dunia hii. Tunapolitambua hilo sharti, tunakuwa sehemu sahihi ya ushindi. Na kitu cha pili ni kwamba kuna mkuu aliye zaidi ya mkuu wa ulimwengu huu. Waingereza wanasema kila mkuu ana mkuu wake, lakini Mungu ndiye mkuu wa wote. Kwa hiyo Mungu ndiye mkuu wa wote, huyu shetani ni mkuu wa muda. Unapobaki na mkuu wa muda wote, mwisho wa siku nawe pia utaweza kushinda. Ila unapochagua upande ambao utashinda kwa muda, mwisho wake utaweza kupotea milele. Asante.
Asante sana. Ndugu Mgisha, tunaona kwamba kuna mambo mengi sana tusiyoyafahamu, kuna mambo mengi tusiyoyajua. Karibu uongezee katika sehemu hii tunapoelekea miisho ya somo hili, auongezee sehemu ya mipaka na masharti, lakini ukitupa tumaini pia, ni vitu gani tunaweza kutoka navyo katika somo hili? Karibu.
Asante. Nina mambo matatu ya kuhitimishia. Jambo la kwanza, tunapenda tusisitize kwamba pambano kuu baina ya wema na ubaya ni dhidi ya tabia, sio dhidi ya mamlaka. Kiumbe hawezi kudai mamlaka dhidi ya muumbaji wake. Kwa hiyo kile ambacho shetani anakidai ni tabia, kwamba huyu mtawala serikali yake si ya haki na hii haitendi wema. Kwa hiyo tunasema kwamba ikiwa wewe ni mtawala na unaletewa madai kuhusu tabia, namna pekee ya kushughulika nayo kwa haki ni kuacha uchunguzi huru ufanyike, ili wale watawaliwa wote waweze kuelewa kwamba hivi madai yapi ni sahihi kati ya yule mshtaki na mshtakiwa. Kwa hiyo Mungu ameruhusu sisi viumbe tuweze kuchunguza kwa umakini na kugundua kwamba kiukweli kile ambacho alikianzisha shetani hayakuwa ni madai sahihi, na ndiyo sababu akaja duniani kutuonesha upande wake. Maana kabla ya Yesu kuja duniani tulikuwa hatuna sura halisi ya Mungu, lakini alikuja Mungu duniani akazaliwa, akaishi nasi na akatufundisha namna Mungu alivyo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaelewa kwamba kiukweli Ibilisi sura yake ni hii na Mungu ni yuko hivi, kutokana na matendo tunayoyaona kwamba Yesu alitenda mambo mazuri, lakini Ibilisi daima yeye ni mdanganyaji wa ulimwengu anayetenda mabaya. Lakini pointi yangu ya pili, Ni kile ambacho fungu ambalo amelisoma Dr. Maduhu hapa, lile fungu la Marko 6 fungu la 5, utaona kwamba Kristo akiwa duniani yeye alitamani kufanya vingi kwa watu, lakini miongoni mwa vizuizi ambavyo viliwekwa na watu wenyewe ni kutokuwa na imani. Tunaona kwamba pale alitamani kufanya miujiza mingi, lakini alifanya miujiza michache. Kwa nini? Kwa sababu wale watu hawakuwa na imani. Kwa hiyo huko wakati ambao kiukweli tunazuia kufanya mambo, Mungu asifanye mambo makubwa kwa sababu tu tunakosa nini? Imani. Kwa hiyo tuwe ni watu wa maombi, lakini pia tuwe na imani kwa yule tunayefanya nini, tunayemuomba. Kwa kufanya hivyo tutaweza kufanya mambo mengi. Na nilisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kinasema kwamba hakuna nguvu ambayo alikuwa nayo Yesu ambayo hatuwezi kuipata, lakini pia hakuna ambacho aliweza kufanya Yesu ambacho hatuwezi kukifanya. Lakini ni kwa nini hatuwezi kufanya? Ni kwa sababu tunapungukiwa nini? Na imani. Na imani inapungua kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mungu tunamfahamu kidogo, na hata bidii ya kujifunza pia ni ndogo, lakini Kristo alikuwa anamfahamu Mungu katika uhalisia. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kuhusu Mungu. Tukiwa na uelewa mkubwa kuhusu Mungu utatusaidia kushughulika na changamoto. Na pointi yangu ya tatu ni kwamba naomba nisome fungu la Ufunuo 21 fungu la 3. Nasema kwamba nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ndugu mtazamaji, haya yote tunayoyapitia yana mwisho na yatapita muda si mrefu sana, na ikishapita utakuja utawala wa Mungu ambao utawala huu ni utawala wa haki, na tutaishi pamoja na Mungu. Mungu yeye atafanya maskani pamoja na sisi, na anasema kwamba kila chozi ambalo umelia litafutika, na sio tu kufutika, ila halitakumbukwa tena. Basi nipende kukutia moyo kwamba ujapopitia wakati mgumu, na ni kweli tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto, ambayo ina tatizo la uovu, lakini pia dhiki zipo kila siku, ndipo zinatupa changamoto na kufanya tunahuzunika, lakini ukweli ni kwamba ni kwa muda tu, na muda huo ni karibu sana unaisha. Kwa hiyo nikualike wewe ujiunge nasi katika kuungoja ujio wa pili wa Yesu Kristo ambao utahitimisha pambano hili, lakini pia atakapokuja mwana wa Adamu atakomesha dhambi, lakini pia dhambi itaondoka na haitarudi tena. Lakini ule mwanzo mpya ambao tunautazamia ambao umenenwa katika Ufunuo 21 ni hakika naamini, na kuomba ujiunge nasi, uwe pamoja na wale ambao watakuwa katika ule mji mpya ambao watatawala pamoja na Kristo milele. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, waweza kumpokea leo ili ujiunge katika kundi la washindi. Mungu akubariki.
Amina, haleluya. Ni tumaini la namna gani ambalo tumepatiwa. Tujiandae tuwe pamoja na wale warithi wa ule mji. Karibu Dokta, uweze kutupatia kwa ufupi tu tunapoelekea mwisho wa somo hili, ni vitu gani tunavyoweza kutoka navyo katika somo hili la masharti ya pambano?
Asante sana. Vitu ambavyo tunaweza kutoka navyo, naomba tuweze kuona ni namna gani sasa tunaweza kushinda vita hii. Tumezungumzia pambano, tumeona masharti kwa uzuri kabisa, na mwisho tuliweza kuona kwamba ikiwa hujui vita aina gani unayopigana hauwezi kushinda. Leo naomba ni share na mtazamaji wetu ni kwa namna gani ambavyo Tunaweza kuibuka washindi katika pambano hili, na namna hiyo haipo pengine bali katika kitabu cha Waefeso 6 fungu la 10 hadi la 18. Kwa wakati wako mtazamaji utalisoma pale, ila naomba nisome nawe fungu la 10 ambalo anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Namalizia kwa kusema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kiweka koma, falme na mamlaka ndizo ziliweza kuzuia katika kisa kile cha Danieli tulizozisoma, majibu yasiweze kumfikia. Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni halisi na umekuwa ukifanya kazi katika pattern hii hapo inayoonekana, na ili kuweza kushinda pattern moja hadi nyingine na mwisho kuweza kushinda katika vita hii na katika pambano hili, unahitaji silaha hizi zilizoainishwa hapo mpaka ile sura ya 18 ya Waefeso 6 kuanzia fungu la 10, ndipo utaweza kushinda. Na silaha ambayo natamani uanze nayo na utoke nayo hata hivi leo tutakapoondoka ni silaha ya maombi. Sambamba na maombi, imani juu ya Kristo, juu ya mtawala, juu ya mmiliki, juu ya upande ambao utashinda kwa hakika na umekwisha kushinda pambano hili. Hata kama unakosa nguvu katika kuomba, hiyo ni silaha, na ikiwa ni silaha inamdhuru adui, na ikiwa inamdhuru basi vikwazo lazima viwepo. Kwa hiyo jitie moyo, jitie nguvu, hata kama haujisikii, hata kama unajiona we ni mdhambi kiasi gani, silaha hiyo inafanya kazi, na ndiyo maana unamshambulia yule mwovu, na ndiyo maana anakupatia uchovu, anakufunulia yale mabaya ulionayo, anakufunulia uchafu ulionayo. Zidisha kuomba, na mwisho zidisha imani kwa Kristo Bwana wetu ambaye amekwisha kuushinda ulimwengu, na mwisho wa siku kama lilivyo tumaini tuliopatiwa kwa uzuri kabisa na mwinjilisti ndugu Mgisha, tutaweza kulipata. Hakuna maombi, hakuna imani, hakuna silaha hizi, vita hivi tutapoteza, bali tunapokuwa na silaha hizi ushindi ni hakika. Amin.
Amina. Shetani anayo mipaka katika utawala wake wa muda. Kwa msingi wa ushindi wa Yesu, hatuko chini ya utumwa wa hofu ya kifo, lakini bado tunahitaji kuwa macho na kutegemea uwezo wa Mungu kwa maombi na kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Niweze kuwashukuru sana kwa kututia moyo.
Amen.
Tawala zote zitapita, utabakia utawala mmoja tu wa Yesu Kristo ambao utadumu milele zote.
Hakika.
Niwashukuru sana wachambuzi wetu kwa kuwa pamoja nasi leo. Naamini mpenzi mtazamaji kuna kitu ambacho amekipata kutoka katika somo hili, masharti ya pambano. Niwakaribishe tena katika kipindi kijacho tutakapokuwa tunazungumzia mada nyingine nzuri kabisa, na Mungu ataendelea kuwabariki.
Amen.
Tunapohitimisha somo letu hili, niwakaribishe ya ndugu Mgisha uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa nafasi hii njema uliotupatia, na tunashukuru tumejifunza kuhusu masharti ya pambano na tumegundua kwamba Mwenyezi Mungu wewe unatutetea sana, na isinje kuwa ni wewe kuwa upande wetu, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kustahimili dunia hii. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba ukapate kuwa nasi, utuwezeshe kupigana vita vyema, na mwisho wa siku ujapo tukulaki mawinguni na tuwe upande wako tukaishi pamoja naye milele kama ilivyo ahadi ya Ufunuo 21 fungu la 3 na la 4.
Amen.
Mwenyezi Mungu, bariki timu nzima inayohusika kurusha matangazo haya, usiwapungukie, lakini wabariki pale wanapopungua waongezee. Lakini pia Mwenyezi Mungu, hata mtazamaji ambaye atatazama asiondoke bure. Ikiwa bado hajakupokea, Roho wako Mtakatifu akazidi kunena naye na hatimaye akakupokea. Naomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nipende kukaribisha katika somo linalofuata juma lijalo. Endelea kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa vipindi hivi. Nipende kukushukuru tu kwa kuendelea kuchagua BW Media kuwa ni kituo chako pendwa kabisa cha kupata matangazo haya. Mpaka hapo sina la ziada. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Tukutane tena wakati ujao. Kwa heri kwa sasa.
BWTV, BWTV.